Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo Wakongwe wengi katika kaunti ya Busia wanataabika baada ya kutupwa na jamaa zao, na wengi wao wanaugua maradhi mbalimbali na wamelazimika kutegemea misaada ili waweze kuishi. Na wakongwe hao pia wamelalamika kwamba hawahusishwi kwenye mpango wa pesa za wazee.
Ni boma lenye wazee 20. Wazee hawa wanajikokota kwa kutumia mikongojo, wengine wakitambaa ili kuwapokea wageni waliowatembelea leo. Wengi wao wanaugua magonjwa sugu kama vile shinikizo la damu, kisukari na hata msongo wa mawazo. Wanapokea matibabu kwa maradhi hayo. Msimamizi wa mradi wa kuwalinda wakongwe katika boma la Mundika, Sister Beatrice Odinyo, ameelezea kusikitika kwake kuwa wakongwe hawa wametelekezwa na serikali, hali ambayo inawakosesha kupata huduma muhimu ikiwemo malipo kwa wazee, matibabu na lishe bora.
Hapo napiga asante sana watu wa West Kenya, mnafanya mzuri kuletea sisi chakula. Kama mna roho mzuri, kama mnafanya namna hii, siku ingine tena mkuleteko tena.
Wageni kama nyinyi namna hii, kama tunaona tunafukuza sasa ile uzee na tunajisikia kama tuko na watoto wasichana na kijana wanakuja, kumbe sisi tuko nao. Asante.
Kweli serikali imepuuza wazee. Hapa kwa wazee wenye tuko nao kuna pesa zenye zimetengwa za wazee, lakini kati ya wazee 20 ni wazee sita peke yao ndio wanapata hizo pesa. Ukienda kujiandikisha wanatuambia ati ngoja kwanza au wakufe ndio tuandike wengine. Sasa sio maombi yetu tuombe hata hao wazee wakufe ndio wao wapate pesa, kwa sababu sasa haitakuwa imetufaidi. Kweli they are needy, they deserve that money.
Wakongwe hawa wanapitia masaibu si haba, ikiwemo kutengwa na jamii, na hata wanapoaga dunia inawachukua muda ili kuzikwa, jamii zao zikitafutwa kufanya jukumu hilo.
Sasa tukatenga mahali kwa fulani kwa shamba letu ambao wenye hawana mahali popote pa kwenda, penye huwa tuna wakipumzika tunaenda tunawazika hapo. Kuhakikisha wazee pia wakuweko na furaha usoni mwao wakikaribia siku zao za mwisho, kwani hao ndio waliumba tu watateseka tangu ujana wao mpaka dakika ya mwisho.
Baadhi ya wanawake wakongwe hapa walifukuzwa kutoka maboma hayo kwa kukosa kupata watoto, huku wengine wakifukuzwa baada ya wanao kuaga dunia wakitajwa kama waliolaaniwa.
Au wazee hata mkiangalia hapo mnapata wamama ni wengi kuliko wazee wa baba. Hawa changamoto yenye walikuwa nayo ni kwamba hawakuwezewa kupata watoto, na hata kama walipata hao watoto wote walifariki. Sasa hawana penye walioleka wakafukuzwa.
I'm here with my boys and girls rugby team, Kabras Sugar. Now that we have visited them, they know that we have husbands, we have mothers, we have sons, we have that hope in itself is very, very critical.
Wazee kama hawa kuna wakati walikuwa watu kama sisi, na hiyo ndio kwa sababu inafika wakati kama hii ambayo hawajiwezi, inafaa tuwapatie heshima na kuwasaidia kwa kile ambacho tuko nayo.
Kuna huzuni kiasi nikisema ukweli, kwa kuwa hata tunapoongea na sister ukielezewa some of the challenges wamekuwa wakipitia, it's a reflection ya kweli ya maisha ya siku hizi.
Vijana wameraiwa kuwakumbuka wazazi mashambani mbali na kutowatelekeza wakongwe. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka boma la wakongwe la Mundika, kaunti ya Busia.
Serikali imetakiwa kuanzisha mpango wa kusambaza vyakula.